Msikilizaji, sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu Wanjera ndo hii hapa ambayo nakuletea sasa hivi msikilizaji. Na tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, kwa ufupi tu ni pale ambapo Faisal alibaki mdomo wazi, hata mwenyewe kuamini kabisa kama binti anaweza kujitolea namna ile. Alikuwa anawaza, je, ataweza kupika vizuri binti asije katia aibu kwa wageni, maana amekulia kijijini. Ni baada ya binti Wanjera kusema kwamba yeye ataweza kupika chakula kwa ajili ya sherehe, mara baada ya sherehe ile kukosa chakula katika mtaa ule. Mambo yalikuwaje? Yalikuwa kama ifuatavyo msikilizaji. Mtunzi ni Mamu Mahud, Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi, Simulizi Mix ndo ameiandaa na inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia ndani ya Android application yetu Simulizi Mix app na S Mix app, huko pia unapata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri. Kwa mfano kama sasa hivi sehemu inayofuata sehemu ya 5 tayari iko pale ndani ya Simulizi Mix app, lakini mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya 10 na ndio mwisho wa simulizi yetu iko pale ndani ya S Mix app. Kwa unafanya hivyo mambo yanakuwa ni bulbul. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji kwenye sehemu ya 4. Ni kwamba Faisal alibaki mdomo wazi, hata ya kuamini kama binti anaweza kujitolea namna ile na pia anaweza kupika vizuri, binti asije katia aibu kwa wageni, maana alikuwa amekulia kijijini. Huko watoto mjini, Karen na wifiki zake walikuwa wanapiga picha tu na kuona jinsi walivyokuwa wametokelezea. Kutoka ili kwenda kuwapokea walikuwa ni wazazi wa kijana Derek na ndugu wengine wawili, kisha na vijana wao ambao walikuwa ni Derek pamoja na Tony. Sasa Faisal ndipo alikutana uso kwa uso na Tony, maana ni maadui na walishawahi kupigana kabisa chuo. Tony hakujua kama anapokuja ni nyumbani kwa kina Faisal, na hata Faisal pia hakujua kama miongoni mwao au wageni wa Tony ni mmojawapo. Hasa kitendo kile kilimfanya mpaka Karen naye aamini kile ambacho Tony alikuwa amemwambia kwamba walipigana kwa sababu ya Wanjera, maana aliona hawana uchangamfu kati yao. Lakini Tony aliamua kufunika kombe mwanadamu apite, akampa mkono Faisali kutaka salama. Hata Faisali pia ikabidi apokee, wasionekane, wasioneshe picha mbaya, mpaka watu wote wakashtuka. Hivyo walikaribishana pale ndani na kukaa na kutulia. Karibuni sana leo katika nyumba ya Mr. Edward, karibuni na mjisikie mpo nyumbani kabisa. Asante, nashukuru sana mzee mwenzangu, na mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Mr. Kambi, baba mzazi wa vijana hawa wawili. Huyu hapa mkubwa ambaye ndiye mkwe wenu mtarajiwa anaitwa Derek, na huyu hapa ni mdogo anaitwa Tony. Asante sana, nashukuru kuweza kuwafahamu. Hata mimi ni baba wa watoto watatu, mabinti wawili ambao ni huyu hapa Nurat ambaye ndiye mkwe wenu mtarajiwa, na pia anafuata Naomi na kijana wangu wa mwisho anaitwa Faisali. Basi walitambulishana wote pale kwa pamoja. Nurat alianza kumtolea macho kijana Derek. Alikuwa ni handsome kweli kweli, si haba, lakini cha ajabu ni kwamba Derek yeye wala hata hakuwa akimtizama sana Nurat, badala yake alikuwa yuko busy kuongea na wazee. Sasa upande wa jikoni ambapo yuko bibie Wanjera anapika, maana vyakula alikuwa ameletewa ndizi, nyama, viazi, mchele na kadhalika. Akawa hai hai kupika huku na huku. Lakini mara ghafla gesi ikaisha, ambao ulikuwa ni mtungi mkubwa sana unaotumia majiko zaidi ya mawili. Ina maana kwamba yote yakazimika. Haraka alijaribu kuchukua mkaa ambao unakaa nje, kwa sababu nyumba hiyo waga mapishi yao ni ya kutumia gesi na umeme, mkaa sio sana. Hivyo waga wanaiacha tu nje huko. Matokeo yake mvua ilipiga mkaa ukawa chepechepe. Wanjera pozi lilimwisha. Akiangalia saa ni saa 1, ina maana kwamba ikifika saa 2 watu wanatakiwa wale chakula na hata nyama haijaiva. Binti akatoka nje mbio mpaka kwa dereva wao wa gari aliyekuwa anaitwa Fundi. Fundi samani, naweza kupata kuni hapa karibu? Kuni za nini humu ndani, mbona waga hawapikii kuni? Watakuwa na mtu ajabu sana. Kwani gesi imeisha? Ndio imeisha, na pesa nimeacha chumbani nikisema kwamba nikachukue. Nitapita pale sebuleni utaniona wote. Du, sasa tunafanyaje mimi dadangu? Nina shilingi 15,000 tu hapa. Nisaidie fundi hiyo pesa. Kanitafutie tu kuni. Nitapikia tu kule mbali kabisa ambako hawatosikia moshi wala kitu chochote kile. Basi fundi alikubali haraka, akawasha gari na kuondoka kwenda kutafuta kuni. Wanjera moyo wote ulimwenda mbio, alihisi kihelehele chote leo kitamuisha. Haraka haraka akaanza kuhamisha vitu kutoka jikoni na kutoa nje mbali kabisa, kisha pale jikoni akapasafisha pakabaki safi kabisa. Bahati nzuri, baada ya dakika kama 10 fundi akarudi akiwa amepata kuni na kumkabidhi Wanjera. Sasa binti, kazi ya kuni kwake ilikuwa ni habari nyepesi sana kutokana na maisha ya kijijini aliyoyakulia. Palikuwa na matofali, akaandaa mafiga kama matano hivi, kisha sufuria akazipaka sabuni ili zisiharibike. Kifuatacho ilikuwa ni kila chakula amekiweka katika figa lake na kuwasha moto Ulipokubali ase mambo yakaturadadi, akaendelea kuandaa vitu vingine kama vile nazi na vionjo vionjo vingine, huku kitu akikisahau basi anaangalia kwenye simu kupata maelezo. Hata yule dereva fundi hakuacha kumtolea macho binti jinsi alivyokuwa yuko chap kiasi kile. Hakika alikuwa ni binti wa aina yake Wanjera. Jamani, kweli muda ulikwenda na ilipofika saa 2 kama na nusu hivi, wageni walikaribishwa mezani kwa ajili ya chakula. Kisha Binaila sasa ndo akatoka jikoni kuangalia hali ya Wanjera inaendeleaje, huku moyo wote ukimsisimuka, maana alishindwa kutoka mbele ya wageni. Yeye ni mama, ilibidi awepo. Lakini ile anafungua mlango wa jikoni hakumkuta Wanjera, na jiko lilikuwa safi limedekiwa kuonesha kwamba hakuna upishi wowote ambao ulikuwa unaendelea pale. Binaila pozi likamuisha. Mara ghafla wakaja Karen na wale mabinti zake wawili, na wote wakaona hali halisi kwamba binti hayupo. Unaona mama, aibu gani hii? Kaona hawezi kupika kama ukimbia. Oh, Wanjera ndio amefanya nini sasa jamani? Wote mapozi yaliwaisha, lakini Karen aliona ni vizuri hapo atakuwa kapata pointi ya kumzidi Wanjera. Safi sana Wanjera. Bahati mbaya wanaume wote ambao walipigana kwa ajili yako leo wako hapa, maana yake ni kwamba watasikia madudu uliyoyafanya. Sasa sijui utaweka wapi uso wako wewe. Akajisemea binti Karen ndani ya moyo wake, kisha akamtext mume Faisali kupitia simu na kumwambia Wanjera akakimbia hajapika chochote. Faisali akashtuka na ikabidi kuelekea huko jikoni na kuona hali halisi kwamba jiko ni safi, hakuna dalili za upishi. Faisali alibaki kimya, hata yeye, maana sio tu kwa aibu hiyo, lakini hata kuamini kama Wanjera anaweza kufanya hivyo. Hata Mr. Edward alipoona familia nzima wametoka nje akaaga anaelekea toilet mara moja, lakini kumbe naye alikuwa anaelekea jikoni na kukuta familia yote vichwa chini, Wanjera amekimbia. Hapana, Wanjera hawezi kufanya hivi. Hata kama ameshindwa kupika asingekimbia, lakini vyakula vyote aliachwa peke yake. Nilitegemea Karen wewe hapa ni ukweni kwako ungesaidiana naye. Angewezaje sijui peke yake, tunafanya nini hapa sasa? Watu walibaki kimya, lakini mara ghafla wakamwona binti Wanjera akiingia kupitia mlango wa jikoni akiwa ameshika mahoti poti, maana yake ameshapakua chakula tayari. Wote walishangaa. Bi Naila haraka akampokea kisha akamuuliza, vipi? Imekuwaje Wanjera? Samani mama na nyote kwa pamoja. Gesi iliisha ghafla, nikawa nimeshindwa kuwaita na wala hata kupita hapo kwa sababu ya wageni, hivyo nikawa nimwagiza fundi akaniletee kuni na nikaona si busara kuni kupikia maeneo ya karibu na ndani, kwani moshi ungewakera, hivyo nimepikia pale nje kidogo na vyakula viko tayari. Wote walipigwa na mshangao, hakuna ambaye aliamini mpaka wakatoka nje kabisa kwenda kushuhudia na kukuta kweli binti kaweka mafiga yake, kapika vyakula kisha kaweka kwenye mahotipoti. Bwana bwana bwana. Basi ilibidi sasa wampokee na kumsaidia kubeba kupeleka sebuleni kwa ajili ya wageni. Kisha Wanjera haraka haraka kasaga juisi, kwani matunda yalikuwepo kwenye fridge, hivyo kazi ilikuwa ni rahisi sana. Wakaipeleka sebuleni. Kisha Wanjera akabakia zake kule chini akiosha masufuria na kuweka mafiga vizuri, kwani alishamaliza kupika. Hakutaka hata kuingia sebuleni kwa sababu ni mchafu na ananuka moshi. Unaona bana, kila ambaye alikuwa ameweka chakula kile katika mdomo wake basi hakuacha kuguna kuonesha jinsi gani kilivyo kizuri. Na aliyekuwa wa kwanza kuvunja ukimya alikuwa ni baba yake Derek, Mr. Kambi, akasema, hiki chakula bila shaka sio cha hoteli, kwa sababu vyakula vya hotelini waga haviwi na ladha nzuri kama cha kupikia nyumbani. Yaani ladha ya chakula kama hiki nimekumbuka mbali sana enzi mama yangu aisee, alikuwa akipikia kuni chakula kinachotoka hapo ni kitamu kama hiki aisee. Lakini mabinti wa siku hizi bwana wanaagiza vyakula hotelini na kuandalia wageni, lakini hiki cha leo aisee mmejua kunifufahisha, yani kila kitu hapa ni kitamu. Hata Badeli naye akatingisha kichwa na kusema, yani mkwe wangu mtarajiwa, ukitaka uniweze mama yako ujue kupika chakula chenye ladha kama hiki ni kitamu sana. Deriki akamkatisha mamake na kusema, yupo aliyepika mkwe wako tulikuwa nao muda wote hapa sebuleni. Inaonyesha mpishi wao wa hapa ni mzuri sana. I wish tumuone tumtuze tu, kwani hata mimi mwenyewe sijala chakula kama hiki muda sana. Maana mara nyingi ni vya hotelini, lakini mke wangu nitafurahi zaidi kama ukijua kupika kama hivi. Basi sifa zilianza, kila mmoja alisifia chakula kile, na mwisho wa siku walitaka kumuona huyo mpishi wao, ambapo ilibidi Mr. Edward amfuate Wanjera jikoni na kumpeleka sebuleni. Hana kinyongo mzee wa watu. Vijana watatu wote kwa pamoja, Faisali, Deli, Kitoni, macho yao wote yaliishia kumtazama binti Wanjera. Ambaye uzuri wake bwana haukuhitaji kupaka makeup eti ndo uonekane. Yani vile jinsi alivyo na tabasamu lake tu basi ni mzuri tosha bana.
Wow, mashallah. Hongera sana. Kumbe ni binti mdogo kama wewe ndiye ambaye umepika chakula kizuri kama hiki. Wewe ni nani ndani ya hii nyumba? Mpishi au? Kwa sababu nimevutiwa sana na wewe kwa ajili ya kijana wangu Tony hapa. Akaongea Baba Derek, jambo ambalo hata Mr. Edward alifurahi, lakini hapo walimgusa pabaya Faisal alishindwa kujizuia ni jinsi gani ambavyo anampenda Wanjala. Hasira zikampanda, akasimama na kumshika mkono Wanjala. Wote wakamshangaa. Sasa hapo msikilizaji, sijui ilikuwaje, lakini kwa sababu bado niko nyuma mic, mimi sio mvivu bana. Na bibie Mamu ameshatuandikia kila kitu kilichotokea pale. Basi mimi nitaendelea kukujuza. Kumbuka ni kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix unaendelea kupata simulizi ya mapenzi iitwayo Wanjala. Ukitaka kuongezea basi ita Wanjala mtoto wa house girl, yani mtoto wa binti wa kazi za ndani. Basi tuendelee, ni kwamba ilikuwa hivi, hata Wanjala pia alishangaa kwa tukio lile, lakini haraka baba yake ilibidi awe mkali kwa sababu ya wageni. Hakumtaka Faisal amwachie mkono Wanjala, kisha akamtoa Wanjala pale sebuleni na kumtaka aende akaendelee na shughuli zingine. Faisal, ndo tabia gani ambayo unaonyesha mbele ya wageni? Huyu binti amekukosea nini mpaka unamshika namna hii? Kabla hajajibu Derek akajibu, nadhani ni baada ya baba kusema kwamba amempenda Wanjala kwa sababu ya mdogo wangu. Huwezi jua kwa uzuri alionao binti huyu na kwa tabia ya kila kitu. Ingelikuwa ni maajabu kama kijana wenu mwenyewe asingevutiwa naye. Derek aliongea bila hata kuwa na aibu usoni, ni aliamua kupasua nazi liwalo na liwe. Karen alishindwa kujizuia. Aliamua kusimama na kuchukua pochi yake na kuondoka zake kuelekea kwenye gari. Ilibidi sasa mamake Faisali anamkimbilia kama kumtuliza tu, maana wote wanajua kabisa kwamba alichokifanya Faisali sio kitu kizuri. Basi huku ndani waliobakia walimalizia kula chakula na kisha waliaga na kuondoka zao kwamba wataendelea kuwasiliana tu, japo aibu kidogo ilijitokeza ambayo wageni walipata cha kuhadithia. Hali haikuwa mbaya kwa Karen tu bali mpaka kwa Wanjala alifika chumbani na kuanza kulia, maana sio kwa aibu ile ambayo Faisali alikuwa amemtia. Ndio umefanya nini Faisali jamani? Mimi nitaonekana ni mtu aina gani? Naona hata aibu tena kutoka nje mimi jamani. Aliongea Wanjala kwa kilia sana. Uvumilivu sasa ulimshinda. Aliona yote hayo yanamkuta kwa sababu ya umaskini wake, ni bora akaendelea na shida zake tu kuliko kupitia hayo. Basi binti alianza kupanga nguo zake, nia ni aondoke usiku huo sababu ni anaona aibu isiyokuwa na kifani. Karen akiwa yupo kwenye gari alifikia kulia sana na mama yake Faisali akawa anajaribu kumbembeleza. Nyamaza Karen, usilie sana. Angalia afya yako mwanangu. Potezea tu lililotokea, makosa ni ya Faisali. Tutakaa naye tu chini tutaongea naye sawa? Hapana mama, acha tu leo. Nikajua tu siwezi kuvumilia Faisali ananizalau mbele za watu. Anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda Wanjala. Kusikia kama Mr. Kambi anampenda kwa ajili ya kijana wake ndio sababu akamshika mkono, na maana kwamba akaonesha dharau za wazi wazi kabisa, naumia mama, naumia jamani. Akazidi kulia binti Karen. Mara alifika Faisali na kumtaka mama yake aondoke ili naye apande kwenye gari waondoke na mkewe. Faisal, leo usiku nenda tu kamweke sawa mke wako na kesho asubuhi mrudi hapa tuongee. Umwombe msamaha Wanjala pia. Umwombe mke wako pia, umemzalisha sana. Sawa mama, kesho pesa nitapata mwafaka, niombe msamaha kwa Wanjala. Basi Faisali akapanda naye kwenye gari na kuondoka na mkewe. Sasa Wanjala akiwa bado analia huku anapanga nguo zake, mara akaingia Naomi na kumkuta Wanjala akiwa yuko vile. Wanjala, jamani, unalia nini mdogo wangu? Na unapanga nguo unakwenda wapi tena? Sahau kabisa aliyopita, wote tumeona kabisa kama makosa ni ya Faisali. Naomi ilibidi amtulize Wanjala na kumkumbatia. Lakini wakati huo huo chumbani humo akaingia Nurati akiwa na hasira kwelikweli na kumvamia Wanjala. Lo, mtazame malaya mkubwa wewe. Ina maana kupata nafasi ya kupika ndo umejiona kwamba ni mrembo sana, kila kitu, kila mtu akusifie wewe. Yaani omba sana Derek anioe, la sivyo wewe utakuwa ndo sababu ya kile kilichotokea. Unadhani kwamba sisi tutaonekana kwamba sisi ni familia ya Kiswahili? Kwa nini unatembelea bahati yako kwa wanaume wa watu eh? Alikasirika Nurati kisha akaondoka zake na kumwacha Wanjala bado akibembelezwa na Naomi. Bana. Sasa kesho yake asubuhi, upande wa pili wa familia ya Mr. Kambi wakiwa na kijana wao sasa walikuwa wakifanya tathmini kwamba amevutiwa na binti Nurati ili harusi ipangwe ni siku gani. Hapana baba, naomba niwe mkweli tu kwa nafsi yangu, Nurati hajampenda hata kidogo. Kama mahari mlishatoa nipo tayari kuisamehe tu, ila sio kuwa baraka maneno. Labda niwaulize tu, hiyo siku ambayo mlienda kumposa Nurati, ina maana kwamba Wanjala hamkumuona kabisa? Asadeliki aliposema vile naye alimshtua tu na kumjibu, kaka tafadhali hebu ishi hapa boy, Wanjala unayemsemea hapo ndio ile nilikwambia jana kwamba nampenda, lakini bado hajawa kwenye mstari, hivyo mwache kabisa kama alivyo, wewe chukua tu bala lako ile Nurati muweke ndani.
Sikiliza wewe, Wanjera anaonekana ni mtu ambaye anajielewa. Sikiliza wewe dogo. Wanjera anaonekana kama ni mtu ambaye anajielewa. Sio mbaya, hajakupenda bado. Yaani kila mtu acheze pati yake. Akinikubalia mimi utamuita shemeji. Na akikubalia wewe basi mimi nitamuita shemeji. Sawa, kwa kuwa ni kakaangu siwezi kabisa kukupinga, lakini yule jamaa Faisal yule nadhani umemuelewa, na yeye pia anaonekanika kwamba anamnyemelea yule binti. Hata kama ningelikuwa ni mimi Faisal bana, ningemnyemelea tu. Utamfananisha yule mke wa Faisal na Wanjera? Yaani pale kuna girlfriend na wife material, alafu sikujua ina maana kwamba yule Wanjera anasoma. Ya, anasoma naye chuo kimoja kabisa. Basi wakaendelea kupiga stori. Hata wazazi wao hawakuwa na jinsi kwa sababu mtoto mwenyewe amekataa, hivyo kifuatacho ni kurudisha majibu kwamba ndoa hakuna. Lakini mwanangu, fikiria vizuri. Kama tukipeleka jibu kwamba umekataa kumwoa Nurat, uone kabisa kama tutampa Wanjera wakati mgumu sana. Si ataonekani kwamba ndiye chanzo kwa kile ambacho kilichotokea. Ndio vizuri ikiwa hivyo. Ili wamfukuze pale kwao, mimi nimchukue, nifunge naye ndoa. Aliongea Dele ikiwa kitabasamu sana na ikamzidi kete mdogo wake. Watu wanazidi kumwandama Wanjera. Hatujui ataluka mtego upi, atakanyaga upi. Tusonge mbele bana, kwa sababu sisi ni mwendo wa burudani juu ya burudani, elimu ya kutosha. Sasa bwana, upande elimu hapo, nyie wanawake wa kufuga makucha marefu hata kupika mwezi, mjifunze kitu hapo. Haya, sitaendelea kuama usigelo huko kwenye nyumba zenu huko kwenye utajiri wenu huko na makucha yenu hayo, afu maisha yataendelea. Sasa upande wa Faisali alijiandaa akiwa na Karen, wakapanda kwenye gari wanaenda kule nyumbani kwa lengo la kuomba msamaha kama mama yake alivyokuwa ametaka. Lakini Karen akamuuliza Faisali, tokea jana hujaongea chochote kile, ina maana kwamba mume wangu kile ulichokifanya unaona kwamba ni sahihi? Hapana Karen, wewe twende tu, tutajua huko, nadhani kwamba tutaongea mengi. Basi bwana, walianza safari, lakini Faisali ndani ya moyo wake alikuwa akijisemea, kama nitaendelea kuchelewa basi Wanjera atachukuliwa na Derek na mdogo wake wote wale. Nimeshaona kabisa namtolea macho Wanjera, lazima ni wai bila hata kujali ni maafa gani ambayo atakayotokea, kisha Wanjera ataamua tu yeye mwenyewe. Na Karen naye alikuwa anajisemea, simuelewi kabisa Faisali. Anampenda Wanjera kiasi gani, lakini nimenyamaza tu vya kutosha. Likishapita hili Wanjera atakuwa na bahati. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake na hatimaye mpaka wanafika nyumbani. Haya bana. Basi bwana, walifika nyumbani wakasalimiana vizuri, kisha familia yote wakaitwa sebleni ili kuwekana sawa kwa makosa madogo madogo yaliyotokea. Wanjera ilibidi atoke, kwani Naomi alimsi abakie hivyo hivyo, naye alikuwa akiangalia chini tu, maana aliona aibu sana kumtazama Karen, aliona kwamba amemvunjia heshima. Kwanza kabla ya yote, nitumie fursa hii kumpongeza sana Wanjera kwa jinsi alivyojitoa jana na kuandaa vyakula vizuri sana ambavyo watu walivipenda na sifa kwake ndipo zikapelekea kutokea kile kilichotokea. Faisali mwanangu, umetia aibu sana. Umemkosea mkeo, hivyo nataka umuombe msamaha mbele ya watu wote hapa. Kisha umuombe msamaha Wanjera, kwani tunaelekea katika harusi hivi karibuni. Nisingependa kabisa tuwe na mitafaruku sisi kama familia. Aliongea Mr. Edward, jambo ambalo wote waliunga mkono, hususani Nurat mwenyewe ambaye anajua kabisa siku si nyingi anakwenda kuwa mke wa Bwana Derek. Faisali alikubali amri, akamtazama Karen na kumwomba msamaha. Naomba unisamehe Karen, hakika nimekosea sana. Nisamehe sana kwani nahisi sitorudia tena, ni ushetani tu alikuwa amenipitia. Karen alifurahi sana kusikia vile, akamkumbatia Faisali na kumwambia, nilijua tu mume wangu kama unanipenda ni ibilisi tu ambaye alikuwa nimekusamehe mpenzi. Hata Nurat naye alifurahi sana kwa sababu aliona bila shaka Wanjera ameumbuka. Lakini Faisali akasimama na kuendelea kusema, naomba tu unisamehe Karen kwa mara nyingine tena kwa sababu nimekupotezea muda wako, lakini ukweli ni kwamba sikupendi kabisa kimapenzi kama unavyodhani. Akili yangu, fikra yangu na kila kitu zipo kwa Wanjera. Nampenda zaidi ya ninavyojipenda mimi. Namaanisha nipo tayari kukupa talaka. Watu wote walishtuka, hususan Karen mwenyewe mpaka wazazi wake. Huku Wanjera akibaki mdomo wazi, maana kutegemea kabisa kama Faisal anaweza kusema ukweli mbele za watu kiasi hicho. Mama Faisali alishindwa kujizuia, alisimama na kwenda kumnasa kibao kizito kijana wake huyo, maana aliona bado anaendelea kuongea ujinga. Usitaki kuniambia kwamba familia yangu sasa hivi inakosa amani kwa sababu ya Wanjera. Jana kwa sababu ya Wanjera, leo pia tena unaondoa furaha na amani kwa sababu ya Wanjera, si ndio? Maana yake nini? Mwanaume huyo alikuwa na hasira isiyokuwa na kifani dhidi ya kijana wake huyo ambaye anaongea ukweli wa nafsi yake, lakini anamweka mahali pabaya binti Wanjera. Sijui itakuwaje, lakini usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi bado nakujuza kile kilichokuwa baada ya hapo.
Ni kwamba Wanjera alibaki kimya tu analia. Hakuwa akisema, alikuwa anashindwa kujua ni nini itakuwa hatima baada ya pale, kwa sababu ni kama vile ameharibu ndoa ya watu. Faisali akamtazama mamake na kujibu, "Sidhani mama kama unaweza kubadilika ambacho unachokisema, kwani ndio ukweli wa moyo wangu. Ni adhibu tu kama kijana wako ambaye unaona kabisa kwamba nimekosea, lakini natafuta tu amani na furaha ya moyo wangu. Unajua ni hapa ambayo anayonikuta mimi. Sina amani kabisa, sina furaha. Kwa nini sasa niendelee tu kunyamaza? Ukweli ndio huo." Faisali kisha akaondoka baada ya kusema hayo na kuacha watu wakiwa kimya. Karen uzalendo kamshinda, alijikuta na nyenyuka mzee wa kuzirazira, akamvamia Wanjera pale pale na kuanza kumshushia kipigo, kwa sababu huyo yeye ndio chanzo cha yeye kukataliwa haraka. Ilibidi wazazi watulie na kumtaka Karen awe mvumilivu. Wanjera aliinuka na kukimbilia ndani maskini. Yeye sasa hivi kutwa amekuwa ni mtu wa kulia tu mfululizo. Basi usiku ulipoingia, Mr. Edward na mkewe Bi Naila walikuwa chumbani kwao, walikuwa wakitafakari nini cha kufanya, maana hali sasa imeshakuwa mbaya. Faisali kaamua kusema ukweli wake. Mume wangu, amani ya familia yetu tumeishi nayo kwa miaka mingi sana, lakini siamini kama leo hii turuhusu hivi hivi ipotee kwa sababu ya mtu mmoja. Hebu fikiria kama Wanjera asingeonekana, haya yote yangetokea. Hapana mke wangu, yaani mimi nilijua tokea ile siku tu ya harusi, niliona kabisa kwamba Faisali hayupo radhi kabisa kwa ile ndoa. Alionyesha kama vile ana kitu ndani yake. Sasa leo hii ndo kama ametokea, naona kabisa kwamba kuna budi afanye vile ambavyo moyo wake unataka. Karen itabidi aelewe tu kama Wanjera ndiye kipenzi cha Faisali. Bi Naila akanyamaza kimya kwa muda kisha akamjibu mume. Sikutegemea hata siku moja kama unaweza kuongea hivyo. Na maana kwamba huoni msaada wa Karen kwa kijana wetu. Kumbuka amekaa na Faisali mpaka amekuwa mkubwa. Hebu fikiria vizuri, alafu eti leo hii kwa sababu tu ya Wanjera ambaye alikuwa ni mtoto tu wa mfanyakazi wetu, baadaye akaondoka na kumwacha kijana wetu akiwa anamkumbuka, leo hii awe na mwanangu Faisali, siko tayari. Utachagua moja ya mama Faisali, kumsikiliza mwanao au kumpoteza mwanao. Hayo yote yapo mikononi mwako. Kisha mzee Edward aliamua kugeuka upande wa pili na kulala zake, kumwacha mama Faisali ambaye bado alikuwa akiumiza kichwa asijue hata cha kufanya. Sasa kesho yake asubuhi Wanjera aliamka na alikuwa akielekea chuo. Lakini alifungasha kila kilichokuwa chake kisha akaelekea sebuleni kuwasubiri wazazi waamke ili apate kuaga. Kwa Nurati alipomuona Wanjera kapaki mabegi yake kwa ajili ya kuweza kuondoka, ilibidi akawaamsha wazazi wake ambao waliamka na kutoka mpaka sebuleni kumsikiliza Wanjera. Mr. Edward alishangaa sana kumuuliza, Wanjera, kulikoni na hiyo mizigo na kwenda wapi tena asubuhi yote? Samahani mama na baba na nyote kwa ujumla wenu. Ukweli ni kwamba nahisi aibu sana kwa kile ambacho kimetokea. Nashukuru kwa wema wenu na kutaka kunisaidia, lakini nimeshindwa kuendelea kukaa, wacha tu niondoke nirudi chuo nikaendelee kupambana na maisha yangu. Kama shida na taabu nimezoea, kwa hiyo wacha tu niondoke, Faisali atabaki na Karen. Mama Faisali alimtizama Wanjera kwa makini na kumjibu, kweli una haki ya kuondoka kwa sababu umeshatia mkosi kwenye familia yangu, umeshaharibu furaha ya familia yangu. Sasa unaona wacha tu uondoke, si ndio? Ina maana kwamba wewe alichokisema Faisali ulishindwa kumpinga pale pale ulipokaa kimya, si maana yake ni kwamba na wewe pia umekubali kuvunja ndoa ya mwanangu. Sikulaumu, ni malezi ya kujilea tu mwenyewe ndo ambayo yanavyokuaga. Angekulea Sauda usingelikuwa na tabia mbaya kama hiyo. Kitu ambacho siwezi kabisa kukubali ni kupoteza furaha ya familia yangu. Kama umejishtukia ukaondoka haraka, ila nisisikie kama kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako na Faisal. Ili nikupende kama zamani, hakikisha kama Faisal anabaki na mke wake. Kama ni mume wewe utapata kwako mwingine. Maneno yale ya binti Naila yalizidi kumchoma Wanjera, akajikuta machozi yakianza kuanza. Mr. Edward pia alikasirishwa na maneno yale ya mkewe, lakini hakuwa na jinsi, kwani asingeweza kumpinga mbele ya watoto. Nura alipoona Wanjera yuko bize na kulia, alichukua lile begi la Wanjera na kulitanguliza nje, kwa maana njia nyeupe aondoke, hawataki kumuona. Wanjera hakuwa na jinsi, aliamua kuondoka zake na huku akilia sana binti wa watu. Lakini mara baada ya Wanjera kuondoka kama dakika 30 hivi mbele, akafika Karen nyumbani hapo huku akiwa analia kama mtoto mdogo. Hata wazazi wa Faisali walizidi kubaki njia panda na kumuuliza sababu ni nini. Mama, tokea jana Faisali hajarudi nyumbani. Alipotoka hapa sijui hata alienda wapi. Sikutaka kumtafuta kwa sababu alinikwaza, lakini leo hii kanitumia SMS hapa kwenye simu. Someni, someni, nimechanganyikiwa mimi. Basi Nura akachukua ile simu ya Karen na kuisoma ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba kawaambia wazazi wangu nawapa siku kadhaa, kama hawatakubaliana na maamuzi yangu wahesabu kama vile hawana mtoto ambaye anaitwa Faisal. Wote walishtuka sana haraka.
Mama mtu akaanza kumpigia simu lakini iliita bila kupokelewa. Sasa haijulikani ni wapi Faisal alipokwenda. Sasa upande wa Wanjala bado alikuwa akiendelea na safari kwa sababu siku hiyo hakupewa gari ya kwenda nayo, hivyo alikuwa akibahatisha bahatisha tu kuulizia daladala mpaka alipokaribia akashuka na kuanza kutembea taratibu. Na kwa wakati huo huo alikuwepo kijana Derek akimleta chuo mdogo wake. Ina maana kwamba walikutana na Wanjala akiwa naye maeneo hayo ya chuo na mabegi yake ya nguo. Wote walishtuka sana. Haraka Derek akasimamisha gari na wote wakashuka mpaka alipo Wanjala. Wanjala, habari yako vipi? Mbona una mabegi asubuhi asubuhi, kuna tatizo gani? Wanjala alipomuuliza hivyo ndo kama vile walimkumbusha machungu, akajikuta analia bila hata kusema chochote. Derek akamshika mkono na kumwambia, tafadhali Wanjala, naomba muda tuongee kidogo, najua kwamba wazi kama vile haupo sawa kwa hali ulionayo. Tafadhali mbona nakuomba sana. Wanjala kujibu kitu zaidi akatingisha kichwa kuashiria hapana, kisha akaondoka zake maana ana maswaibu yake yaliyomkuta. Derek akamtaka mdogo wake amkimbilie na ikiwezekana amsindikize mpaka chuo, kwani alishaona hali sio nzuri. Derek alikasirishwa sana na tabia ile, akajua wazi familia ile ndio chanzo cha Wanjala kuondoka pale. Najua Faisali ndio kasababisha haya yote, kushindwa kumlinda Wanjala alafu anajifanya kwamba anampenda. Sasa atalipia hili kupitia mdogo wake. Kisha Derek akapanda kwenye gari na kuondoka zake, lakini akiwa njiani Derek alichukua simu yake na kumpigia moja kwa moja Mr. Edward. Kwa wakati huo Mr. Edward alikuwa nyumbani na familia yake nzima akiwemo Karen, wanatafuta namna ya kuweza kumpata kijana wao wajue kwanza alipo. Lakini mara ghafla simu ikaita na aliyepiga alikuwa sio mwingine bali ni Derek. Haraka akapokea. Halo, habari baba mkwe mtarajiwa, salama uko Derek? Salama, shikamoo mzee. Marhaba. Mzee, sina mengi ya kuongea, nataka tu nikupe habari kwamba binti yako sijampenda na wala sitamuoa. Kisha Derek alikata simu kwa hasira maana alikuwa amechafukwa, hata Mr. Edward alishangaa sana. Watalishuka kibidi wamuulize nini kimetokea, maana walimuona jinsi alivyobaki anashangaa. Mr. Edward bila hata kuficha akasema kile alichoambiwa. Huyu ni Derek mchumba wa Nurati, anasema kwamba anaomba samahani sana, hajampenda Nurati na wala hatamuoa. Wote walishtuka, hususani Nurati mwenyewe hakuamini, alihisi kama vile ni kama joto ghafla, ni kama namna gani pressure inapanda, pressure inashuka. Sijui itakuwaje, lakini mimi nitakujuza msikilizaji, niko hapo, usipate mashaka. Na hii ni sehemu tu ya 4, tuko mpaka sehemu ya 10. Kwa nini sikujuze bana? Au sio bana? Kama kutulia, mambo bado yanazidi kunoga. Tunaendelea na sehemu ya 4. Basi bwana, Nurati alishindwa kujizuia, alianza kuangua kilio. Binti ni kwamba yeye kwa alivyomuona tu Derek tayari alikuwa amempenda kutoka moyo, lakini kumbe Derek yeye bwana hajampenda na ameongea wazi wazi. Binaila alizidi kuchanganyikiwa. Jamani, huku Faisali huku Nurati, nifanye nini jamani eh? Wazazi wenu tuna pesa za kutosha, tumewapatia kile ambacho mnastahili kupata, lakini nashangaa sasa hivi mmekuwa wakubwa ndo mnaanza kabisa kusumbua jamani. Nyamaza mwanangu. Mr. Edward alimtizama binti yake huyo ambaye alikuwa analia, kisha akamwambia, maumivu ulionayo sasa hivi ndio hayo ambayo anayo kakako Faisali mwanangu. Wote mnasumbuliwa na kitu hichi kimoja. Hapana bana, naomba kuongea na wazazi wake, kwani mimi kosa langu nini tu mpaka anikatae? Nina ubaya gani mimi? Kwetu tuna pesa wala sio dhiki. Tafadhali baba, nenda kaongee naye. Alizidi kulia binti huyo mpaka huruma. Karen naye kwa wakati alinyamaza kimya, kisha akajibu, yote haya sababu ni Wanjala. Wanjala amekuja kuharibu furaha yetu. Huo ndio ukweli. Siku zile kila mtu alikuwa akimsifia Wanjala tu, Wanjala, Wanjala. Mimi na kabisa sababu ni Wanjala. Hata Nurati akaunga mkono. Haki sintokubali Derek asinioe. Wanjala nitamfanya kitu kibaya, yeye ndio chanzo aonekanike mrembo yeye, kupika anajua yeye, yani kila kitu yeye. Najuta kabisa mimi. Bora yeye Nurati mwanangu ambaye nakuona kwamba upo na mimi, lakini Faisali hatujui yuko wapi huko. Naomba kwanza tumtafute mwanangu Faisali, akishapatikana yote yamekwisha mme wangu. Aliomba Binaila ambaye sasa ni kama amechanganyikiwa. Kumpata Faisali ni kazi ndogo sana, ila kuongea na Derek amwe Nurati hiyo ni kazi kubwa sana. Akaongea Mr. Edward na wote wakashangaa na kumuuliza anamaanisha nini. Anamaanisha Faisali kumpata kwake ni Wanjala tu. Arudi hapa ampigie simu na kumjibu ombi lake, lakini Derek hatujui anataka nini. Karini alijisikia vibaya kuona baba Mr. Edward ni wazi kabisa anaonekanika yuko tayari Faisal awe na Wanjala. Babu, namaanisha kwamba Wanjala amjibu Faisali kwamba yupo tayari ili mimi nipewe talaka au? Kabla Mr. Edward hajajibu ni Naila, Bi Naila akamdakiza. Kubali matokeo Karen, ili mwanangu arudi, sipo tayari kabisa mwanangu apotee. Karen, hiyo ndo njia ambayo iliyobakia tu hapa.
Kisha Binaila akamkonyeza Karen kuonesha kwamba atulie aseme chote kile, hivyo Karen alielewa akanyamaza. Basi mtafute Wanjala, maana sote hapa hakuna mwenye namba zake. Akaongea Binaila, lakini mumewe akamzuia na kusema hapana, kwa sasa hivi atakuwa yuko busy na masomo yake, tumwache tu kwanza. Tutaenda baadaye mchana kama tulivyoenda siku ile, sote kwa pamoja tukamwaminishe kwa moyo mmoja kabisa kama tumekubali na hali halisi. We Karen, sasa hivi nenda nyumbani kwenu tukapumzike. Hapana baba, nitabaki hapa hapa na tutakwenda wote kumfuata Wanjala ili na mimi nimwambie kabisa kama nimelizia awe huru na nafsi yake. Basi walikubaliana, kisha Mr. Edward akainuka zake na kwenda chumbani akajipumzisha ili baadaye wakamtafuta Wanjala. Sasa Mr. Edward alipoondoka wakabakia wenyewe, na ndipo Binaila anawaambia, hata mimi sijapenda Faisali, hawezi kabisa kuvunja ndoa yenu kwa sababu ya Wanjala. Tujifanye tumekubali ili Faisali arudi, asije kabisa kanyonga mwanangu kwa alipo. Basi wote walikubaliana na mpango huo. Upande wa Wanjala alikuwa zake darasani na rafiki yake Lucy, na alipopata wasaa Wanjala alimueleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Hata Lucy na alishangaa sana. Lakini kwa nini Faisali kama kutia wewe ubaya, kama anakupenda cha kwanza sasa alikuwa angekulinda, lakini sio kufanya hivyo. Ona sasa familia inakufikiriaje sasa hivi? Sikufiche Lucy, naumia sana. Nimeondoka pale watu wote hawanitaki, hadi mamake Faisal ambaye alikuwa akinipenda sana, lakini leo hii anitaki kabisa eti. Msaada uliobakia ni babake tu. Naumia sana na Faisal sijui ameenda wapi. Nitazidi kuonekana kwamba mimi mbaya. Basi pole, usijali Wanjala. Muombe Mungu yote atakuisha tu. Kikubwa ni kwamba zingatia masomo yako, pesa ulizokuwa nazo zitumie tu vizuri hivyo hivyo. Kidogo kidogo utamaliza tu chuo. Lucy mwenyewe akabaki anamfariji rafiki yake huyo ambaye kwa sasa hivi anapitia changamoto kubwa sana. Basi jioni ilipofika, watu kutoka kwa Mr. Edward walitoka sasa kumfuata Wanjala wakiamini kwamba atakuwa sasa hivi ameshamaliza masomo yake, nia awasaidie kumpata Faisal. Sasa wakati huo huo chuoni hapo akafika Derek ambaye alikuja kuonana na mdogo wake Tony, na alipompata Tony akamtaka amuitie Wanjala ajue sababu nini, maana asubuhi alikuwa haiko sawa. Kwa bahati nzuri kwa wakati huo sasa na Wanjala nayo siku hiyo alikuwa amechelewa kutoka darasani, hivyo wakati akiwa anatoka yeye na Lucy ndo akaelekea hosteli, mara akakutana nao mtu na kaka yake. Derek akafurahi sana kumuona Wanjala, haraka akawasogelea na kusalimiana nao. Wanjala, nimekuja kwa ajili yako, samahani sana kama hutojali, naomba tuongee pembeni tafadhali, pale kwenye gari yangu pale. Derek, nakufahamu kama mchumba wa Nurati, pia ndugu wa Tony. Sidhani kama kuna ukaribu huo wa sisi kusimama kuzungumza mambo ya kifamilia zaidi ambayo iliyotokea hivyo yasikusumbue. Hapana, ujue kwamba mimi na Nurati hatukuwahi kabisa kujuana kabla, ndo juzi pale nimemuona, hivyo siwezi kabisa kumuoa tu bila hata kujua tabia zake, mwenendo wake. Na kuniambia ni wewe. Hata mimi sijakaa sana na Nurati tokea utotoni, nikawacha, nimemkuta sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Hivyo siwezi kabisa kumuongelea kwamba eti namjua sana zaidi. Kwa kifupi ni kwamba ana tatizo. Alijibu tu Wanjala, lakini ukweli ni kwamba anamjua vizuri Nurati kuwa sio wa kawaida kawaida, yani ni moto wa kuotea mbali, ni fire. Okay, unamaanisha kwamba ni mke bora, anajua kupika, anavaa mavazi ya heshima kama wewe, si ndio maana yake? Wanjala alizidi kushangaa, kaona sasa ni kama vile Derek anamsanifu na maswali yake. Binti akaamua kuondoka zake, lakini Derek akamkimbilia na kumshika mkono. Asa ile wakati Derek anamshika mkono Wanjala, kwa bahati mbaya sasa ndo familia ya Mr. Edward nao walikuwa wanafika na ametokea upande huo, ina maana kwamba amekuta tukio zima kwamba Derek anamkimbilia Wanjala kuonesha kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea kati yao. Aise kweli Wanjala hana bahati, sijui atawaambia nini watu wamuelewe. Basi familia nzima walipigwa na mshangao, hata Nurati mwenyewe hakuamini, pozi likamwisha, lakini binti alivaa ujasiri na kumfuata Wanjala akitaka mvamie kwa kipigo, hasira zote za kuachwa amalizie Wanjala, lakini Derek na Tony ikabidi waamulie na kumshika Nurati, huku Lucy naye akimshika Wanjala wake. Kareni akapata cha kuongea. Naona jamani, mmejionea wenyewe, huyu ni malai na ndio chanzo cha Derek kuweza kumkataa Nurati. Hivi leo kufakamia wanaume za watu mpaka lini? Umeanza kwa mume wangu. Kama haitoshi sasa hivi kwa mchumba wifi yangu. Kuna hata aibu. Sasa wakati huo baadhi ya wanafunzi wengine waliokuwa kwa maeneo yale ikabidi wasimame kusikiliza jinsi binti Wanjala alivyokuwa anatukanwa mpaka aibu. Wapo ambao waliamini na kuanza kuziba midomo kuwa binti aliyejifanya na jiheshimu, lakini kumbe malaya mwizi wa waume za watu. Lakini pia wapo ambao kwa mtazamo wa Wanjala walihisi kabisa wazi kwamba anasingiziwa. Kama wengi wasemavyo, muungwana Akivuliwa nguo hasimami, huchutama. Ndicho alichokifanya binti Wanjala. Yakabaki kimya tu akiangalia chini huku machozi yakimdondoka. Watu wakamzunguka ni zaidi ya aibu ese. Huku wengine wakirekodi tukio lile kwenye simu ili tu watumiane kwenye magrupu yao ya chuo. Karen alizidi kumchamba binti matusi na maneno machafu, jambo ambalo Mr. Edward yalimfika shingoni kwa hasira, akamsogelea Karen na kumnasa kofi heavy, yani zito, hata Karen mwenyewe kwa basi inatosha, naomba usiongeze neno lako. Ungejua kama kuna mwizi wa wanaume za watu basi usingeweza kabisa wewe kuolewa na mwanaume ambaye alikutelekeza siku ya harusi kwa ishara ya kwamba hakutaki, na bado aliporudi usiku hakuwa na uso wa furaha, lakini bado ukang'ang'ania tu. Leo lawama unamtupia binti mnyonge asiyeweza kupaza sauti kujitetea, kwa sababu wewe una uwezo wa kipesa na ujeuri wote. Tena iwe mwanzo na mwisho, kawaambia wazazi wako katika hili, waambie kwamba waamue la kufanya na linda furaha ya mwanangu. Hakuna ambaye aliamini kwa kauli ya Mr. Edward. Hata mkewe na mabinti zake hawakutegemea kabisa kama pamoja na kuwakuta yupo na Derek, lakini bado alisimama upande wa Wanjala. Derek naye akiwa amemshika Nulati wakati akiwa anamzuia asimfuate Wanjala, akamwachia na kusema, kiuhalisia kuna mwanaume ambaye anatamani kuwa na mke ambaye hajielewi, hajiheshimu, asiyekuweza kuzuia jazba zake kwa ajili ya heshima yake na mumewe. Huyo sio wife material. Kaji angalie wewe na huyo wife yako yo, mmekosea wapi? Huenda mkawa ni warembo, mna pesa, lakini kuna kitu kidogo sana ambacho mmekikosa, nacho ni hekima na busara ambazo kila mwanaume anatamani apate mke mwenye hicho kitu, hata kama atakuwa ni mbaya, ni fukara, lakini zawadi ya hekima akawa nayo, hakika ni zawadi kubwa sana. Na mpaka sasa hivi katika watu 100, watano nilioona wana hizo zawadi za hekima, Wanjala ni mmoja wapo. Kama kaweza kunyamaza kwa kashfa na yote mliomfanyia mpaka kaondoka asubuhi asubuhi, basi anaweza kuvumilia mitihani yote ya kimaisha kwa sababu amejaliwa hekima na busara. Sidhani kama Wanjala alimfuata Faisali baada ya ndoa na kumtaka amwache mkewe kwa sababu yake, hata kama alimpenda, lakini alikubali yote kwa sababu busara aliyokuwa nayo. Fikirini kabla ya kutenda nyinyi. Kisha Derek akamsogelea Lucy na kumtaka waondoke, ampeleke Wanjala akapumzike zake, kisha naye akaondoka huku amewaachia ujumbe mzito sana. Hata Mr. Edward aliwataka haraka sana mkewe na mabinti zake waondoke. Kama ni Wanjala atamtafuta tu kwa wakati mwingine, kwa sasa hivi wamwache kwanza apumzike. Basi watu walianza kutawanyika huku wengine wakimtafuta Wanjala na kumpa pole kwa aliyomkuta. Sasa usiku Faisali ndo aliwasha simu. Alikuwa yupo katika hoteli fulani amejificha, hivyo usiku ndo anataka aingie kwenye group la chuo apitie vipindi kidogo, ili anaingia tu mtandaoni anakutana na video iliyopostiwa kupitia group la chuo zikionyesha Karen jinsi ambavyo alikuwa akimtukana Wanjala na matukio mengi. Faisali alishtuka hisia kuamini ambacho macho yake yalikuwa yanakiona kwa kile kilichomkuta Wanjala. Tunasema kwamba sijui itakuwaje, lakini kutoa wasiwasi kwa sababu niko nyuma ya mic bado. Na hii ikiwa ni sehemu ya 4, tunaendelea kutradadi katika burudani na elimu ya kutosha. Nadhani mabinti wengi mnajifunza hapo mlipo unapoendelea kufuatilia simulizi. Basi endelea kujifunza sana na bado mtajifunza mengi sana. Faisali haraka alishika simu yake kwa mara ya kwanza, kwani waga anazo namba za Wanjala, lakini hajawahi kabisa kumpigia. Alichukua tokea siku ile ambayo Wanjala aliweka tangazo kwamba anatafuta kazi, lakini hakuwahi kabisa kumpigia. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza kabisa akaamua kumpigia. Kwa wakati huo Angela alikuwa zake amelala kule hosteli, japo hajalala usingizi kwa sababu mawazo, kila akikumbuka jinsi Karen alivyokuwa anamshambulia kwa matusi mbele za watu, aliwaza kama bila Mr. Edward na Derek kusimama upande wake sijui hata ingekuwaje. Mara ghafla akasikia simu yake ikiita na ilikuwa ni namba ngeni. Alitamani sana asipokee, lakini akahofia huenda ni mtu wake wa karibu. Hello, hello Angela, upo salama? Faisali ni wewe? Upo wapi Faisali? Mbona leo sijakuona kabisa? Usijali Wanjala, nipo salama. Pole kwa kile ambacho kilichokukuta leo Wanjala. Nipo mahali naandaa mazingira mazuri ya kuishi na wewe. Naomba kubali katika ile Wanjala. Sipo tayari tena kukuacha peke yako upitie umagumu. Unataka uishi na mimi unamaanisha nini Faisali? Mbona sikuelewi? Nahitaji kukuoa ndani ya wiki hapa Wanjala. Wanjala alishtuka kusikia vile. Hapana Faisali. Mbona laka hivyo? Nadhani kwamba nani atakubali iwe hivyo. Wewe kwenu mna pesa lakini mimi bado, acha tu nisome kwanza Faisali. Usije kuniletea matatizo. Unanipenda Wanjala? Kama nipenda basi naomba ukubali. Nataka kufanya hivi kwa sababu kama ni pesa, hata kama wazazi wangu wakikasirika, nina akaunti yangu tokea tukiwa tuko wadogo, baba alikuwa ananiwekea pesa, Ina pesa takriban milioni 500. Zitatufaa tu kwa kuanza maisha yetu Wanjala. Naomba kabisa kubali hili mpenzi wangu.
Faisal, sio rahisi hivyo. Njoo kwanza nyumbani kwenu uongee na wazazi wako na Karen, sijui atalipokeaje. Nahisi kama vile nimeshakupoteza zamani sana Faisal. Usilazimishe vitu. Leo alikuja hapa, hata sijui alikuwa amekuja kwa lengo gani. Bahati alinikuta niko na Derek ndo ukazuka ugomvi mwingine, sijui au dhamira yao ilikuwa nini hasa. Sawa yote Wanjala. Nahitaji kulimaliza liko kuoa kabisa isa. Fikiria leo, kesho, hata kesho kutwa hivi. Kisha waliagana, angalau kila mmoja alipata usingizi. Faisali baada ya kuona kama Derek ni kama vile anamfuatilia sana Wanjala, akaona kwa njia ya kufanya ni moja tu, kuwahi kumuoa Wanjala haraka sana. Sasa asubuhi wakati Wanjala anajiandaa kwenda chuo na rafiki yake Rusi, akaona si vibaya kuomba ushauri kwa Rusi juu ya swala lile. Rusi, jana usiku Faisal alinipigia simu. Inaonyesha kwamba ametambua yote aliyonikuta. Anasemaje? Eti anataka kunioa haraka sana. Sasa vipi kuhusu wazazi wake? Watakubali au ndo anataka kuzidishia tu matatizo? Kwa jinsi Karen alivyoonekanika kuwa na hasira jana, hawezi kabisa kukubali kuachia mume wake. Kiurahisi tu mimi naona kabisa kwamba anayekupenda kwa dhati ni yule Derek. Japo kwa sasa hivi ni kama vile mfumbo katika giza nene sana na Faisal, lakini akupenda ni Derek na ipo siku utagundua tu ile. Hapana Rosi, yule Derek ni mume mtarajiwa wa Nurat. Hawezi kabisa kuwa hivyo. Sidhani kabisa kama ana chochote kile dhidi yangu mimi. Ipo siku utakuja kujua Wanjala, trust me, kwa maneno ambayo aliyoongea jana alimaanisha kweli. Wanjala alibaki kimya kisha wakaamua kuondoka kuelekea zao darasani. Sasa Karen siku hiyo naye akiwa yuko chuo hayakumwisha mawazo. Maneno ya Derek aliyokuwa ameambiwa jana ni kama vile anajirudia kichwani mwake kwamba wakawa wajichunguze wana kasoro gani. Hapana Wanjala, naomba usimchukue Faisal wangu. Hata Derek nimegundua kwamba anakupenda sana. Ni bora na Derek na mimi niachie Faisal wangu please Wanjala, nakuomba sana sana sana. Alibaki anaongea binti Karen ambaye alijiona wazi kabisa kwamba hawezi kuishi bila Faisal. Halikadhalika upande wa binti Nurat akiwa ofisini kwake, naye maneno na matukio yale yaliyojitokeza jana yake ni kama vile yalikuwa yakijirudia, akawa anajisemea ndani ya nafsi yake. Haiwezekani wanaume wote wawili wampende Wanjala. Kwani kuna nini ndani yake? Ili nimpate Derek lazima nibadilishe mwenendo. Na kunisaidia kubadili simu nyingine bali ni Wanjala. Nipo tayari kumsupport aolewe na kakaangu Faisal. Na mimi niolewe na Derek. Ina maana sasa kile ambacho Derek aliwaambia mabinti yao kila mmoja kimemwingia akilini. Sasa wanaanza kugeukana wenyewe kwa wenyewe, ambapo Karen anaona bora awe karibu na Wanjala, amuombe amwachie Faisal aolewe na Derek. Na vile vile Nurat anaona kwamba ni bora awe karibu na Wanjala, amfanye aolewe na Faisal ili awe karibu na Derek. Sasa kila mmoja anavutia upande wake. Basi usiku wa wazazi wa Faisal na mabinti zao wakiwa nyumbani, amani ilikuwa hakuna, kwani kijana wao hakujaonekanika tokea jana. Hivyo walipanga kesho yake Mr. Edward arudi tena chuoni akuongea na Wanjala. Lakini mara ghafla simu yake iliita Mr. Edward, na alipotazama aliyempigia alikuwa ni kijana wake Faisal. Alishtuka haraka akapokea. Hello Faisal mwanangu, uko wapi jamani? Simu tunakupigia upokee. Nini tatizo? Upo salama? Ndio, nipo salama baba. Kesho nahitaji kuonana na wewe. Kuna mahali ambapo nitakuita uje peke yako tu, lakini kwa sababu wewe nimeona ndiye ambaye uko upande wangu peke yako tu. Hivyo sitaki kuja na mtu mwingine. Waambie tu kwamba niko salama nimekuita, ila nahitaji kuonana na wewe. Sawa mwanangu, nipo tayari kwa chochote kile. Furaha yako kwanza kijana wangu. Wa pekee kabisa, kisha mengine yatafuata. Kisha Faisal alikata simu. Ni kwamba alikuwa ameamua ndoa yake na Wanjala iwe siri, anamshirikisha babake tu. Mzee Edward aliwaeleza hali halisi kwamba Faisal anamuita mahali kuna jambo anataka kumweleza. Faisal alijisikia vibaya sana, ni kwamba mwanae mwenyewe lakini wala hata hamtaki na wala hata hataki kumshirikisha mambo yake. Basi kesho yake asubuhi na mapema Karen aliamua kuwahi chuo kwa kina Wanjala kwani anataka kuongea naye. Lakini wakati anaingia alikutana na Derek naye akanafika chuo hapo, kila mmoja alimshangaa mwenzi. Karen akamwambia Derek kwamba anajua kwamba umemfuata Wanjala, si ndio? Ndio, tokea juzi sijaonana naye, hivyo nimekuja kujua hali yake ikoje. Sawa, najua kwamba umemkataa Nurat kwa sababu ya Wanjala, si ndio? Nadhani ukweli uko wazi kabisa. Basi naomba ni upande wako kama utojali ili umpate Wanjala na mimi nibakie na Faisal wangu, wala sipo upande wa Nurat bali nataka tu niungane na wewe. Unachongea unamaanisha? Ndio, niamini tafadhali. Basi Karen na Derek walishikana mikono kuonesha kwamba wanaungana, kisha Derek akaamua aondoke, akamwachia kazi hiyo Karen ahakikishe kwamba anafanya hilo, aongee na Wanjala kisha wakabadilishana namba ili wawasiliane. Basi kweli Karen alibaki akiwa amesimama pale nje anamsubiri kama atamuona Wanjala.
Lakini kwa bahati nzuri akamwona binti akiwa anaelekea darasani, haraka Karen akamfuata. Wanjera, habari za asubuhi. Hata Wanjera alishangaa kumuona Karen anamchangamkia siku ile. Salama? Samahani kwa kile kilichotokea juzi, ukweli nina mazungumzo na wewe. Najua kwa sasa hivi unaelekea darasani, mimi mwenyewe naenda chuo, lakini kama hutojali, naomba mchana ukimaliza masomo nije nikufuate hapa tuende mahali tukaongee. Wanjera alitafakari, lakini akahisi huenda Karen amejirudi, anataka amueleze jambo la maana, hivyo alikubali. Wakabadilishana namba za simu kisha Karen akaondoka zake. Sasa siku hiyo Mr. Edward alitoka ambapo aliwasiliana na kijana wake Faisali, kuna mahali walikutana. Mr. Edward alifurahi sana kumuona kijana wake akiwa kwa salama salimini. Nimefurahi sana kuona Faisali, japo sijui kwa nini uliamua kuondoka nyumbani kwako. Baba, nimechoka sasa, nadhani kwamba nikuweke wazi tatizo ambalo linanisumbua mwanao tokea ni muoe Karen. Nimekuwa ni mtu wa mawazo, sijielewi baba, ni mpaka nikaenda hospitali kufanya check up, lakini majibu niliyopewa na daktari ni kwamba nataka kuweza kudhibiti mapema kabisa, nifanye kile ambacho kinanitoa mawazo, ambacho ni kumuoa Wanjera tu baba. Naomba uniunge mkono pia katika hili kwa sababu wewe pekee ndiye mtu ambaye najua kabisa kwamba uko upande wangu siku zote. Mr. Edward akamshika mkono kijana wake na kumwambia, wewe ni mwanangu wa kiume pekee Faisal. Daima nitakuunga mkono kwa kile ambacho unakitaka, kwani furaha yako ndio furaha yangu mimi. Aniambie lini ambapo unataka kuweza kufunga ndoa na Wanjera. Nipo tayari kukupa pesa za kutosha. Ni Wanjera baba. Ngoja nijibu jibu moja tu la moja kwa moja. Hivyo nataka uende kaongee naye baba. Akubaliane na hilo. Na asema anahitaji pesa kiasi gani kama mali yake tumpatie, lakini nataka watu wasijue baada ya ndoa, ibaki siri yangu mimi na wewe. Kwa sababu mama namuona kabisa pia kwamba mpende Wanjera. Usijali kuhusu hilo, hata mwenyewe nataka iwe siri mpaka mama yako na watu wengine watakapojua siku ya ndoa, na ndio siku ambayo utapeleka talaka kwa Karen, ataikuta kwa talaka yake. Basi walikubaliana mtena baba yake, na kisha Faisal akarudi zake anapokaa na baba yake pia akarudi nyumbani. Majira ya jioni, Wanjera baada ya kutoka darasani aliwahi hosteli akajiandaa na kuvaa gauni nzuri, kwani ana mtoko. Karen anakuja kumchukua, hivyo alijiweka sawa kisha akaenda kumsubiri nje. Kweli baada ya muda mfupi Karen alimfuata na walitoka mpaka kwenye hoteli moja hivi ambayo Karen alichagua kwa ajili ya maongezi yale na Wanjera. Kwanza nashukuru sana kwa kunikubalia kutoka na mimi. Hakika hatujapata wasaa mzuri wa kuweza kuongea mimi na wewe, leo ndo mara ya kwanza. Nisamehe sana Wanjera kwa kile ambacho nilikufanyia. Usijali Karen, ninashukuru pia kwa kuweza kulitambua hilo na ukaamua kutafuta suluhu. Ni watu wachache sana ambao waga wanafanya makosa yao na kuyajutia. Wanjera, mimi ni mwanamke mwenzako, naumwa Wanjera. Japo naona nipo sawa lakini naumwa magonjwa makubwa sana. Tafadhali naomba niachie Faisal Wanjera. Nihurumie kama mwanamke mwenzako ambaye nateseka na mapenzi. Nakubali kweli Faisal anipende na kupenda wewe, lakini pia wewe ndiye ambaye wakuweza kunisaidia na kunifanya anipende. Wewe ndo ambaye una watu wawili ambao wanaokupenda. Deliki pia anakupenda. Naomba niachie Faisal na mimi Wanjera nakuomba sana. Karen aliongea huko analia mpaka akapiga magoti kumwomba Wanjera amwachie Faisal kutokana na hali aliyokuwa nayo. Wanjera alizidi kubakia njia panda akikumbuka ni jana tu Faisal katoka kumwomba amuoe, na leo Karen anamwangukia kwa dhati kabisa kumwomba amwachie Faisal kwa sababu yeye pia anapendwa na Deliki, hivyo option ya wanaume ana wanaume wawili wanaompenda. Hapana Karen, kama tatizo ni Faisal na kuachia mume wako, na hata Deliki pia simtaki. Mwache mume Nurati, sitaki kabisa kuendelea na ugomvi kwa sasa hivi. Nataka kutulia kuangalia masomo yangu. Hapana Wanjera, utaumiza wanaume wangapi wanaokupenda? Faisal anakupenda, lakini kwa wema wako unamuumiza kwa kunipa mimi. Na Deliki pia anakupenda, naomba olewa naye tu tafadhali. Kama Nurati hakuwahi kukupenda, kwa nini unamfikiria? Na angalia maslahi yako pia, bahati waga zijirudii Wanjera. Nurati hajawahi hata kutembea na Deliki, hivyo hakuna shida yoyote ile. Wanjera alinyamaza kimya kwa muda, kisha kuna kitu ambacho walikiongea cha siri, tutajua tu hapo baadaye. Majira ya usiku Nurati alirudi nyumbani akiwa na hasira sana mpaka wazazi wake wakamuuliza, vipi Nurati, upo sawa kweli? Hapana. Nilimfuata Wanjera chuo kwao leo lakini sijamkuta kabisa, sijui alikuwa yuko ndani au katoka, sielewi kabisa. Mr. Edward alishangaa kusikia vile. Ulimfuata, ulitaka kuongea naye nini au ni kuhusu Derek? Umeona sasa hivi Wanjera ndiye ambaye wakusaidia? Nurati alijisi aibu. Babake kaongea vile Nurati alijisi aibu. Hiyo ndio mbaya zaidi. Babake kuongea vile akaingia zake tu ndani bila hata kujibu chochote. Wanjera naye siku hiyo alikuwa na mawazo sana. Aliamua kuzima simu kabisa, ni kwani alijua wazi kabisa kama Faisali Anaweza kumpigia, hivyo hakutaka kuongea naye. Bado alikuwa anatafakari maneno ya Faisali, pia anatafakari maneno ya Karen. Kesho yake asubuhi basi Wanjera aliamka kuelekea darasani, lakini siku hiyo alipotoka nje tu ya jengo la hostel lao alikutana na Faisali uso kwa uso. Wanjera alishangaa sana. Faisali, ni wewe? Ndio, mbona umezima simu Wanjera jana usiku? Sijakupata mpaka leo hii, nimeamua tu kuja mwenyewe. Hapana Faisali, simu ilizima chaji ndio maana. Umekuwa mwongo sana siku hizi Wanjera eti. Nielewe Faisali, simu imezima chaji alafu muda wa masomo umewadia, hivyo wahi darasani kwenu na mimi ni wahi darasani kwetu. Kisha Wanjera akataka kuondoka, lakini Faisal akamshika mkono kwani alishaona kama binti huyo hayupo sawa. Katika nyakati ambazo hutakiwi kusikiliza maneno wala hata usimwamini mtu yeyote ni sasa hivi. Kabla hujafanya makosa Wanjera, leo babangu atakuja hapa kuongea na wewe. Mtajie kiasi cha mali ambacho nakitaka leo Jumatano. Jumamosi tunafunga ndoa. Kisha Faisal akaondoka kuelekea darasani kwao. Wanjera alibaki anamtizama jinsi Faisal alivyosisitiza habari za ndoa. Na ni kama vile hayupo tayari kuolewa na Faisal kutokana na vile ambavyo ameongea na Karen. Siku hiyo Derek na Karen nao pia walikutana eneo fulani, kila mmoja alipaki gari pembeni na kukutana katika kuzungumza. Naambia Karen, Wanjera amenikubali mimi? Hapana, anaonekana bado ni mgumu sana, lakini nashukuru amekubali kuniachia Faisal, kwani haukosea kumpenda Wanjera Derek. Ni binti mwenye huruma sana. Hata mimi najuta mwanzo kumchokea hali ya kuwa ana tatizo kabisa. Ni Faisal ndiye ambaye ana force. Okay, fanya juu chini basi nionane na Wanjera leo jioni. Wasiliana naye kisha uje naye mahali nitakuelekeza. Ajue mimi ni yangu ni kumuoa haraka sana, akitaka hata kesho na sio kumchezea tu. Sawa, nitajitahidi katika hilo. Basi walikubaliana kisha kila mmoja akaondoka zake. Kweli siku hiyo bwana, muda wa chakula cha mchana Wanjera akiwa na Lucy wakipata chakula huku akipiga story. Kwa hiyo Wanjera, umeamuaje? Maana una bahati wewe, sio umezungukwa na wanaume mahandsome alafu wote wanajiweza kiuchumi. Ase mpaka sasa hivi sina maamuzi Lucy. Yaani zaidi nitafuata kile ambacho moyo wangu unataka, nitaamua tu muda sio mrefu. Sawa, lakini nakuombea maamuzi sahihi. Sasa wakati anaendelea kupata chakula, mara Wanjera kwa mbali akamwona Mr. Edward akiingia getini na gari lake, akajua wazi kamfuata yeye. Sijui itakuwaje. Takujuza msikilizaji, lakini sio hapa, ni katika sehemu ya 5 huko ndiko nitakapokujuza kile kilichokuwa. Mambo yako hivyo bana. Nurati anataka kujisha kwa Wanjera, akamfuata mpaka chuo, alafu hajamkuta anakasirika. Bana. Ngoja tuone mambo atakavyokuwa. Mimi director wewe, nikumbuka akifika Nurati pale anampigia debe Faisal na kumtaka Wanjera amkubali Faisal. Wakati Karen anampigia debe Derek kwamba Wanjera amkubali Derek, kila mtu anaenda cha kwake. Bana, basi tukutane ni mwisho wa siku itakuwa ni nini? Lakini Wanjera mwenyewe kasema kwamba muda sio mrefu atausikiliza moyo wake. Moyo wake unasemaje kwani? Kwani moyo wako unasemaje? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5. Bye bye.